Biashara hii ina ushindani na biashara hii inahitaji mtaji vile vile. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunafanya kwa sababu ya kipaji, talent, lakini sasa hivi imekuwa biashara, lazima uwekeze, uinvest, lakini vile vile upate mtu ambaye anaweza akakusimamia kuhakikisha unafika mahala husika, kwa sababu unaweza ukawa na nauli lakini kufika kwenye lengo unalolihitaji ama sehemu unapotaka kufika ina changamoto yake, kwa sababu wote tunategemea njia moja. Kwa hiyo kwenye kupita barabara moja ni lazima kila mtu ana spidi yake kwenye ku overtake, inategemea una uangalifu wa kiasi gani. Wengine wana management nzuri ambazo zina mtaji wa kutosha ambazo zinaweza zikamfanya msanii wakati wowote muda wowote akaingia studio akarekodi akafanya video kubwa, lakini mimi mziki wangu na invest mwenyewe. Kwa hiyo unakuta asilimia nyingi lazima nijichange. Kwanza mziki naupenda.
Kwa hiyo umerudi kwenye muziki kwa sababu unaupenda.
Naupenda, lakini vile vile na maoni ya mashabiki wangu, lakini vile vile kujiongezea tena kipato, kwa sababu binadamu sisi hatutegemei kazi moja. Mziki una nafasi yake kwangu kwa sababu umenitambulisha na jina langu, na bado hamna mtu ambaye ametokea Arusha.
So uko kwenye management mpya hivyo?
Ya, ni management mpya kwa sababu ni mtu ambao ananisimamia kazi zangu, ingawa mimi ndo kama mkurugenzi na invest, lakini huyo ndio mtu ambaye mimi kwa upande wangu naona ananifaa kwa sababu Abdi ni kijana ambaye anapenda kujitoa kwa vijana wenzetu au kwa vijana wenzangu, lakini pili, mimi ni mtoto wa mtaani, naona jinsi mziki wetu unavyokubalika, mashabiki wetu sana wengi wako mtaani.
Pia baada ya kutoka kwa meneja Maneno umewahi kuwa na meneja mwingine, utanikumbusha alikuwa nani?
Papa Misifa.
Papa Misifa, okay.
Yeah.
Meneja Maneno tumeona ni mtu ambaye anasupport kazi sana za wasanii.
Kabisa.
Since day one tumeona kitu kimekuwa hivyo. Nataka kufahamu nini kimekuondoa kwa meneja Maneno?
Baadaye no tulikuwa tunafanya kazi vizuri sana na hatukuwahi kugombana wala hatukuwa na mgogoro wowote. Ilifika time akaniambia, bwana mdogo wangu, hapo ulipofika nahisi unaweza ukasimama na ukaendelea na biashara zako, na mimi nataka nimsimamie Rich Mavoko. Nikaona hili jambo sahihi. Kumng'ang'ania mwanamume ambaye anakuambia una ruksa kwenda kwa mwanamume mwingine yoyote, huwezi kujua kuna kitu labda aliona kwamba wewe mwenyewe unajimudu, unajiweza. Kwa hiyo nikapata management nyingine ambayo yeye mwenyewe ndo alinipeleka hapo, tukafanya kazi na hiyo management, ikawa kulikuwa na migogoro kidogo hapa na pale, lakini
Management yako ya Papa Misifa.
Yeah, lakini kila binadamu ana mazuri yake na mabaya yake, siwezi kuyazungumzia sana hayo.
Ila unaweza ukazungumzia kidogo haya.
Kidogo kwangu mimi ni utofauti wangu mimi na wao kwa
Interview ambayo umeshawahi kufanya hivi karibuni ulidai kwamba kuna wasanii wanaloga, yani wanaloga sana.
Ndio.
Hauamini kwenye uchawi, lakini unaamini kuna wasanii wanaloga.
Ni maisha ambayo tupo tunayo tunayaona. Unajua uchawi si mpaka mtu aende kwa mganga au aende kwa sangoma akakuroge. Sometimes maneno au kukuwekea kinyongo, kwa sababu mimi inawezekana nikafanya kazi na wewe, tukiachana kwa heri, ukasema bwana mdogo wangu, mimi nakuruhusu kafanye kazi na mtu mwingine, kama alivyoniacha Maneno.
It means ulipoondoka kwa Papa Misifa kulikuwa kuna kinyongo.
Yeah.
It means kuna uchawi.
Yeah, ni uchawi kwa sababu uchawi uko hivi. Mtu anapokuambia wewe utaona kama utahiti, sasa hilo ni tatizo.
Nani alikwambia hivyo?
Mkurugenzi wangu ambaye ni Msafiri Peter ambaye ndiye Baba Misifa.
Alikwambia?
Wewe huwezi kuja kuhiti kwenye huu muziki. Nikamwambia mimi nina talent na nina kipaji. Mwenyezi Mungu alinipa hii kama zawadi. Na nimepita mikono mingi sana, nimepita kwa Kisaka, nimepita kwa Maneno. Wewe kwa nini unaniambia hivyo? Lengo alikuwa yeye alikuwa anataka kimaslahi labda.